Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumzia majuto yake kuhusu kuanguka kwa Umoja wa Kisoviet mwaka 1991, akifichua kwamba alilazimika kufanya kazi ya udereva wa teksi ili kujiongezea kipato. Matatizo ya kiuchumi yaliyosababishwa na kuanguka kwa muungano huo yaliwalazimisha Warusi wengi kutafuta njia mpya za kupata pesa. Bwana Putin alielezea kuvunjika kwa nchi hiyo kama kuporomoka kwa Urusi ya kihistoria. Matamshi hayo yanaweza kuchochea uvumi wake kuhusu nia yake kuelekea Ukraine, jamhuri ya zamani ya Usoviet. Urusi imekusanya zaidi ya wanajeshi 90,000 kwenye mpaka wake na Ukraine na kuna hofu kwamba inapanga kuvamia. Matamshi ya Bwana Putin yanatokana katika filamu ya hali halisi iitwayo Russia Latest History iliyopeperushwa Jumapili. Anasema ilikuwa ni mgawanyiko wa Urusi ya kihistoria chini ya jina la Umoja wa Kisoviet, na akaongezea kuwa katika nchi za Magharibi iliaminika kuwa kusambaratika zaidi kwa Urusi ni swala la wakati tu. Bwana Putin anaendelea kusema kuwa wakati mwingine nililazimika kupata pesa za ziada, na maanisha kupata pesa za ziada kwa gari kama dereva wa kibinafsi. Haipendezi kuzungumzia haya ya kweli, lakini kwa bahati mbaya ndivyo ilivyokuwa. Wakati huo teksi zilikuwa adimu nchini Urusi na watu wengi katika magari ya kibinafsi walikuwa wakiwabeba watu wasiowajua kwenye magari yao ili kuwasaidia kimajukumu. Wengine wangetumia hata magari ya kazini kama vile ambulance kama teksi. Bwana Putin anajulikana kuwa agent wa zamani wa idara ya usalama wa Soviet ya KGB. Walakini mwanzoni mwa miaka 1990 alifanya kazi katika ofisi ya meya wa St Petersburg Anatoly Sobchak. Anashikilia kuwa alijiuzulu kutoka kwa KGB baada ya mapinduzi ya Agosti ya mwaka 1991 dhidi ya rais wa Soviet Mikhail Gorbachev ambaye alisababisha kuvunjika kwa USSR. Ilikuwa ni update kupitia Ngasa Online TV. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma. Myself Instagram natumia kama mshuarami_. Thank you.